Anaweza kuja kwa nyumba, nimepika chakula. Yaani unaona venye unaweza pikia tu mwanaume chakula tu vizuri. Hata iangalia tu anaiona. Hata kula. Anakuambia ameshiba, amekula huko nje. Hiyo inamaanisha hivyo. Amekula nje. Aya, kuna hii ingine kwa bed. Hata si feel poa. Like ona amekataa chakula, sasa tumeenda tu kwa bedroom, so anitoshelezi, anipei poa, like na mimi ni myangu kuna venye natakanga, unaona? Yeah, kwa bed anasumbua, chakula hakuli poa, mimi nashindwa shida ni gani? Yaani mimi naweza mpikia na venye tu niko mrembo, nashindangwa shida ni wapi, lakini sitangu tangu akuje mimi naona hapo ndo kuliingia shida. Yeah.
From sister yangu akuje, hiyo ni kuchoka. Au you have been enjoying my sister, right? Chakula unakula na yeye. Unaniambia uko shift. Please hold it there.
We.
We nini?
Sasa ni makubwa.
Ongea. Makubwa nini wewe?
Wacha nikwambie. Tangu hiyo sister yake akuje, mimi kwa hii nyumba hatunanga amani. Si, anaonanga ni kama mimi naendanga kwa sister yake.
Aya, tangu akuje, simple.
Na mimi sister yake hakuna uhusiano yoyote kati ya mimi na sister yake.
Simple question. Tangu akuje umekuwa ukikula.
Mimi kati uhusiano yangu yangu.
Umenisaidia aje tangu akuje? Umekuwa ukifanya venye unafanyanga kitambo. Mwenye umekuwa ukini hold vizuri. Didi. Umekuwa ukifanya hiyo kitu.
Sasa bro,
Huwa nafanya
Nijibu. Umekuwa ukifanya.
Huwa nafanya nini yenye sijawahi kufanyia?
Hata
Ni nini yenye sijawahi kufanyia?
Hakuna, hakuna kitu umefanya. Unaweza nibaie hiyo gari, unilipie rent, unifanyie kila kitu, lakini bed. Please. Bed and eating my food.
Kama umetoka kazi, umetoka kazi umechoka.
Nami nataka mtoto.
Umetoka kazi umechoka.
I'm still young.
So nitafanya aje?
Sasa usiponipea si nitaenda nje na utaanza kuniita sijui hata siwezi itamka, utaenda Toa simu ama nipigie sister yangu simu.
Mimi siwezi toa simu. So natoa simu kama nani? Mimi siwezi toa simu.
Bro, si utoe. Si utoe tu simu bro.
Unaona unaniambia nitoe simu, nitoe simu kama nani? Yes, Sharon.
Hata huwezi niita babe walai. Si umeona vile nilikuwa nakwambia? Si umeona? Ananiita Sharon.
Kwani kuna nini inaendelea kwa nyumba?
Ile mgeni nilikuwa nimekwambia anakuja kutusaidia.
Kutusaidia nini?
Kaa chini utajua.
Hapana, lazima nijue shida ni nini kwani kwa nyumba.
Calm down, utajua. Hai?
Hapana, nimeona vyenye mmekaa, vyenye umedress. Ai, umekaa vibaya sana. Kwani kuna shida nyingine yenye imetokea hapa kwa nyumba ama shida ile?
Hii si ni nguo umenibaia. Kwani ulikuwa unataka nivae, niivalie wapi? Si huyu ni mgeni tu.
Bro, si hata salamu tu.
Ah, sijaelewa kwanza. Unajua heri nielewe ndio kwanza ni salamu. Unajua kijana kama huyu kijana mdogo, kwani huyu ndiye amekuja kufanya nini kwa nyumba?
Wewe unaleta shida nikiwa na mgeni mwanaume, lakini wewe ukiwa na sister yangu unaletanga shida. Mimi naletanga shida nikikwambia si unanyamaza? Eh? Nikikuuliza sister yangu unanyamaza tu. Kaa chini tuelewane hiyo maisha.
Sasa kuna shida kati yangu na huyu ama sister kati yangu na sister yako?
Nafikiria tu kukuweka kofi, lakini venye tu nakupenda walai.
Bro, si hata salamu tu basi nikuelezee. Nitakuelezea mimi ni nani.
Haina shida. Maybe tutasalamiana baadaye, lakini sijafili vizuri mimi. Juu sijaelewa kati yangu wewe na bibi yangu kuna nini yenye inaendelea.
Please, kaa chini.
Na nimeona ni kama kuna Hapana, niulize.
Hai, maneno mingi. Kaa chini.
Uliza tu bro.
Sawa sawa. Hebu songa huku mimi nikae na bibi yangu hapa ndio niambie shida ni nini.
Huwezi kaa hii side.
Hebu nikaa hapa hivi. Huwezi kaa sasa unakaribiana na bibi yangu.
Sasa hii ndo anataka kukaa na mimi. Haya.
Okay.
Tukae tu, kuna kitu tunaongea. Sina kurequest tu kae hapa.
Ndio. Sawa.
So unaitwa nani bro?
So mimi mwenyewe naitwa Evans. Na nimetoka job, nimekuja, nimeona mko hapa na sijaelewa shida ni nini. Nimeona mko mnachukua hapa hivi, sijui ni video ama ni picha, sijaelewa shida ni nini.
So mimi naweza kuelezea mimi ni nani? Ya, mimi naitwa Msafiree.
Msafiree? Msafiree ndio nani sasa?
Sasa ndio nataka nikuelezee.
Mimi naitwa Msafiree na kuna kipindi yenye wanga nafanya ya YouTube na kuanga na channel. Ya, na ni kama ile kipindi ya tuseme kama uko na bibi yako umemuoa, kama uko na shida na yeye unaweza taka afanyiwe reality test. Kama
Sasa tuseme wewe umekuja kunifanyia reality test mimi na bibi yangu. Na mimi mambo yangu na bibi yangu tuna solve kwa nyumba.
Hatuwezi solve. Hatuwezi solve, Evans. Ah ah, nyamaza, hatuwezi solve. Anakudanganya, lazima leo aseme ukweli. Anakudanganya, hatuwezi solve. Tuna solve nini? Anafikanga tu hata tukisolve. Sitaki hiyo story. Ameenda bedroom, amenyamaza. Kwanza huyo nampikia chakula, akuli.
Mimi, wacha nikuulize, wacha nikuulize.
Ah.
Wewe, mimi nakuwa natoka hapa, mimi namwachange kila kitu vizuri, naenda, nakuja vizuri.
Ni kitu. Aya. Sawa.
Sio sijaelewa kwanza mtu kama wewe umekuja hapa, sijaelewa shida ni nini kwako kukuja kufanya hizi mambo na video call.
Ah, nyamaza. Shida gani?
Mimi sitaki mambo na video call hapa hivi ama kamera.
Unangoja udanganye.
Juu mimi sielewi shida.
Sawa. Maliza. Maliza. Umemaliza.
Hata sijamaliza bro kujieleza.
Ah, hatuwezi solve. Siwezi solve na wewe. Because hata kitu ya kwanza mimi nakupikianga, unakulanga. Unakulanga kwa hii nyumba. Niambie tu ukweli. Unakulanga kwa hii nyumba. Evans, mimi mwenyewe.
Si nilikuwa nakula.
Unakulanga kwa hii nyumba.
Nakula, nafanya kila kitu.
Hakuna
Hakuna kitu yenye mimi sijawahi fanya kwa hii nyumba. Huwa nafanya kila kitu na
Hakuna kitu unafanya kwa hii nyumba wewe.
Tulia. Tulia, tulia bro. Ngoja nimuulize bro. So bibi yako alinipigia simu akaniambia kuna issue na wewe. Unaelewa? Ni kama kuna kitu yaendelei poa. Yeah? Ni ukweli?
Mimi hakuna kitu yenye huwa tunafanya kibaya kwa hii nyumba. Mimi venye huwa natoka kwa nyumba, namwachia kila kitu. Na nikienda job huwa narudi matime, masaa yake.
My time. Anaonelanga hata shift mbili. Acha kudanganya. Unaendanga unalala huko. Na najua huyo ni sister yangu. Huyo najua ni sister yangu na unaendanga kulala kwake. Unaenda huko job.
Hivi.
Hata uchukuange simu. Umemaliza uko sijui ati oh, nimepata emergency nimeenda sijui job fulani nini. Kumbe uko sister yangu.
Ni hivi kijana. Mimi ninafanya kazi. Na nilifika mahali nikapata pesa kidogo, nikaamua kufungua ka biashara mahali. Na hiyo wakati mimi nikafanyaje, nikamuuliza kama tunaweza pata mtu wa kufanya kazi. Yeye akasema hapana, kwa sasa ako na sister yake, ameshamaliza form 4 na ako nyumbani. Maybe akuje ashikilie kazi.
Tangu akuje.
So hebu nyamaza. Tangu akuje nikamfungulia kazi, akakaa kwa kazi, tena tukamchukulia nyumba, huwa anaishi pale.
Unaenda kuilala, si ndio?
Tungoje kwanza, mimi ndio nasema, si wewe.
Ongea.
Hebu tulia.
Tulie.
So namaliza hivyo, nikamwekea business. So yeye huwa anafanya kazi, anaingia asubuhi, anatoka jioni. Na haswa saa zingine mimi huwa
Huyo ni bibi wako wa pili. Na mimi usaniambia, nitasimama. Hautaniambia. Hautaniambia.
Bibi yangu wa pili aje, na unajua huyo ni sister yako.
Unaendanga kulala huko. Sina kulala huko. Una spend huko. Unakuja hapo unani acha kuniambia.
Saa ngapi? Unajua
Jana ulilala wapi? Jana ulilala wapi?
Wacha nikuulize.
Jana ulilala wapi?
Jana tulikuwa na kazi, ikabidi tuingie night shift kwa sababu kazi ilikuwa mingi.
Jibu. Kazi gani? Kazi, kazi. Aya, kazi gani?
So ikabidi nikafanya kazi hadi night. Na ikabidi nikuja asubuhi. So kukuja asubuhi napata kwa nyumba Huyu amekasirika, amejamu ati mimi huwa naenda nikikaa na sister yake.
Nakushika tu hivi wewe. Aya, sawa, ishe. Tukienda bedroom.
Nauliza sister yake huwa nakaa na yeye wakati gani?
Aya, si ni kazi? Tukienda bedroom, si tumeona unafanyanga nini? Nini unafanyanga wewe? Kwa bedroom unafanyanga nini? Una hata kuniguza tu hivi. Unataka nimguze ndo ajue. Hivi tu. Una do you? Do you?
Unajua unaongea kwa sababu kwa hii wakati. Lakini mimi nikienda kwa bed, saa zingine yenyewe mtu huchoka.
Nyamaza wewe. Kwenda.
Hata vyenye wewe unaelewa, wewe ni mwanaume na unajua saa zingine mtu anaweza kutoka kazi na amechoka.
From sister yangu hiyo ni kuchoka. From sister yangu akuje hiyo ni kuchoka. Si ndio? From sister yangu akuje hiyo ni kuchoka. Au you have been enjoying my sister, right? Chakula unakula na yeye. Unaniambia uko shift. Please. Hold it there.
We.
We nini?
Sasa ni makubwa.
Ongea. Makubwa nini wewe?
Wacha nikwambie. Tangu hiyo sister yake akuje, mimi kwa hii nyumba hatunanga amani.
Anaonanga ni kama mimi naendanga kwa sister yake.
Aya, tangu akuje,
Na mimi sister yake hakuna uhusiano yoyote kati ya mimi na sister yake.
Simple question, tangu akuje umekuwa ukikula
Mimi uhusiano yangu iko tu kazi. So long as afanye kazi yangu, mimi akishamaliza kazi aende kwa nyumba yake.
Nitakumwagilia maji walai.
Na mimi nikishamaliza kazi yangu ama nikiwa huko job, nikishatoka huko maybe saa zingine huwa natoka job naenda huko kwa duka, at least nione hali ikaje, nione ameuza aje, nione tupige na yeye hesabu, tuone ni nini ameuza, ni nini
Mengine. Hiyo hold it. Hiyo hesabu. Unaweza ni mbona mimi ni bibi yako, mbona uniitangi tufanye? Sisi tumeajiri huyo msista, si ndio? Tumemwajiri tukiwa wawili, si ndio? Mbona usiniite? Kama hakuna shishi shishi mahali, mbona usiniite tufanye hiyo hesabu? Mbona?
Ndio, sijakataa, lakini unajua mimi natokea kazi.
Ah, nyamaza. Kimoja mimi na wewe.
So si lazima nitokee kazi nikuje paka kwa nyumba then nimchukue tuende wapi ati tuende tupike hesabu.
Kwani? Hapana, call. Sawa. Uko na excuse za panya.
Unajua mimi na hiyo kwa kazi tunakuaga karibu.
Uko na excuse za panya wewe.
Unaona?
Excuse za panya sitaki.
So inabidi nitoke kazi nikipitia kwa kazi at least nione amefanya kazi gani. Na huyu za zingine pia ako na biashara yake huko. So ni ngumu sana maybe mimi nitoke kazi niende huko tena nimuite afanye aje akuje tuende na yeye tufanye kazi.
Hapa itabidi tutapigia huyo sister yangu simu sasa ndo aseme ukweli. Hapa itabidi tutampigia simu.
Sasa simutulie basi niwaambie venye tunafanya bro.
But hakuna kitu kibaya yenye mimi nafanyanga na bibi yangu.
Tutampigia simu.
Tangu tu sister yake akuja, yeye ni kama anaona wivu, ni kama kana kwamba mimi nafanya kitu baya na sister yake.
Wivu gani? Unafuata matako wewe.
Lakini mimi nafanya kulingana na kazi yangu.
Aya, tangu akuje umenisaidia aje tangu akuje? Umekuwa ukifanya venye unafanyanga kitambo. Mwenye umekuwa ukini hold vizuri. Didi. Umekuwa ukifanya hiyo kitu.
Sasa bro,
Huwa nafanya
Nijibu. Umekuwa ukifanya.
Huwa nafanya nini yenye sijawahi kufanyia? Ni nini yenye sijawahi kufanyia?
Hakuna kitu umefanya.
Ni nini yenye sijawahi kufanyia?
Hakuna kitu umefanya.
Huwa nafanya kila kitu mpaka yeye mwenyewe anafeel vizuri. Lakini tangu wakati tu mataimu sister yake alikuja, hivyo ndio
Acha nikwambie, unaweza nibaie hiyo gari, unilipie rent, unifanyie kila kitu, lakini bed please. Bed and eating my food.
Kama umetoka kazi, umetoka kazi umechoka.
Nami nataka mtoto.
Umetoka kazi umechoka.
I'm still young.
So nitafanya aje?
Sasa usiponipea si nitaenda nje na utaanza kuniita sijui hata siwezi itamka, utaenda kuniita sijui.
Nitakana unielewe.
Nielewe
Sasa bro.
Nitakana unielewe vizuri.
Bro,
Juu mimi nikienda kazi nikirudi.
Aya, tuite huyo sister.
Haya, fanya hivi bro.
Lazima huyo sister
Uko na simu yako hapo?
Ah, mimi sina simu hapa.
Hmm?
Mimi sina simu.
Si nimeona uko na simu.
Peana simu.
Okay, niko na simu ndio.
Unaweza tusaidia tuangalie.
Peana simu.
Simu yangu ifanye nini?
Eh, ndio tujue ukweli.
Ukweli gani tena?
Tuone hizo tena.
Kwa simu yangu, simu yangu, simu yangu.
Ah, unaona?
Ni nini iko kwa simu yangu sasa?
Unaona?
Simu yangu.
Hata sijui hiyo password. Unajua hiyo simu ilichenjiwa password tangu sister yangu akuje. Kwanza by the way, why did you change your password?
Kama ni simu mimi siwezi peana kwa sababu hiyo ni simu ni yangu na vitu zangu hakuna vyenye mimi tunauziana na mtu mwingine.
Ah, hakuna kitu kama hiyo. Peana simu.
Simu ni simu ni yangu.
Hebu leta hiyo simu.
Sister, nani analipia sister huyu rent?
Ni mimi ndio nililipia hiyo rent.
Hiyo wakati alikuja.
Eh, hiyo pepe.
Wakati alikuja.
Na hiyo najua hiyo ingine unamlipianga. Niko sure.
Na si
Niko sure.
Mimi nilimlipia deposit, nikamlipia na rent. Hiyo wakati mwanzo akitoka hao mkwao akikuja.
Unamlipia rent, ndio unaenda kulala, eh.
Unaona?
Kwenda.
So ni mimi nikamwekea kazi, nikamweleza venye anatakana kufanya.
Hakuna tu.
Then nikamwambia tokea pale mwenyewe ataanza kufanya aje kujimaintain. Mimi mambo ingine na sister yake hata sijuangi.
Hata najua shopping inafanyangwa hapo.
Kabisa. Mimi sijui.
Walai.
So bro,
Najua shopping inafanyangwa hapo. Ni yeye.
Hadi mpaka nashangaa saa hii bibi yangu anasema mimi naweza naweza katia sister yako?
Rent, hadi nguo anabaiana na anapiga simu unaenda nje. Haya, mbona unapiganga simu? Mbona unapiganga simu ukienda nje? Akipiga sistangu akipiga simu, si ni sistangu? Mbona anakupiganga simu usiku? Anakupiganga simu usiku ya kufanya nini? Na si job.
Sasa yeye akipiga simu inakuanga simu maybe kuna hesabu ama kuna shida imetokea kwa job, maybe hiyo time nilikuwa simu imefungwa. Unaona? So kuna time yenye anaweza pata time apige simu ikuwe on anipikie simu.
Mwanaume anaweza kuwa
Unaona?
Okay. Mbona ni job?
So inabidi nifanye aje ni receive simu yake niongee, aniambie shida ni nini kwa kazi ama
Si ni job. Nyamaza niongee sawa. Like si ni job, si ni kuhusu job, si mapenzi ndio? Haya, akipiga simu mbona utaki nisikie chenye mnaongea? Mbona unatoka nje?
Na unamlipanga.
Mbona?
Unalipanga huyo sister huyu, si ndio?
Mshahara mimi namlipa.
Najua hata hiyo job ni kama hiyo job ni ya huyo sister yangu. Niko sure. Niko sure bet.
Sasa si Unaweza tusaidia simu yako tuangalie kama kuna vitu mnaongeanga.
Simu yangu naye siwezi peana. Simu yangu iko na shida gani?
Peana simu. Peana simu.
Hmm?
Kama ni maneno, mimi hata ni mimi nimeshangaa sana kukuona hapa hivi. Manake maneno kama tuko na issue, mimi naweza ongea na bibi yangu kwa nyumba.
Which issue?
Sielewi hata shida ni nini.
Tukae chini tuongee, mimi na wewe.
Akafanya kukuita wewe kuja kunifanyia hapa maneno yenye sielewi.
Tukae chini tuongee, mimi na wewe. Tukae chini tuongee. Mimi you and
Mimi ni lazima nikae na wewe.
Tumekaa mara ngapi?
Wewe ni bibi yangu. Sisi tuko kwa nyumba moja.
Tumekaa mara ngapi?
Kwa nini lazima
Tumekaa mara ngapi? Did you solve anything?
Sasa kama issue haijawahi tokea, kwa nini sasa kama sasa issue inatokea, si nataka tukae na wewe kwa nyumba tuongee, uniambie shida ni nini, imetokea wapi
Tumekaa mara ngapi? Tumekaa mara ngapi mimi na wewe? Tumekaa mara ngapi? Ama nikikwambia let's talk. Vizuri tu nakwambia kamle tuko tuongee. Wewe unatoka unaniambia kama unaongelea sister yako, enda kwa unaenda tu kwa bedroom. Unaenda tu nikikwambia mbona tutaki kuongea? Aya, kwanza ni basi ni bed. Mbona hutaki? Wewe unaniambia umechoka, kila kitu umechoka, which means umechoka na sister yangu kumfyeka ama kumfanyia chenye unamfanyianga. Unadhania mimi ni mjinga. Bedhi yote nikwambia si mjinga.
Unaniambia upuzi hapa. Unajua wewe sister yako hii ni biashara. Na sisi mambo ya nyumba inabaki kuwa kwa nyumba. So unajua wewe ukianza kusema mimi nakatia sister yako, tangu lini mimi nikakatia sister yako?
Toa hii simu.
Simu siwezi kupatia.
Toa hiyo simu.
Heri kitu kingine nikupatie, lakini simu yangu haiwezi kupatia.
Toa hiyo simu.
Simu yangu ikufanye nini?
Unajua ndakushika vizuri na utoe hiyo simu.
Simu inifanye nini? Shida ni nini na simu yangu?
Sasa bro, kama hakuna kitu mbaya unafanya, si peana tu simu.
Ah, simu naye hapa.
Aya, hakuna kitu mbaya.
Sasa shida na nini kwa simu yangu?
Si tunaangalia kama kuna kitu mbaya.
Tunaangalia ndo nikuwe
Kuangalia nini? Kuangalia nini kwa simu yangu?
Aya, tufungulie tu, hatuna shida, tufungulie.
Kuangalia nini kwa simu yangu? Siwezi.
Na mbona yangu unashikanga every day every, yani hata unajua password, yani ni kama yako. Yangu siwezi.
Nauliza mnataka kufanya nini kwa simu yangu?
Aya, tupee tu tutajua.
Hapana. Siwezi. Hii ni simu, hii simu ni yangu.
Ni kama
Na hakuna kitu yoyote yenye kwa tunafanya. Mimi simu ni ya kazi ama ni kukoli yule aniambie venye kazi anafanya.
Aya, tupe simu. Kama simu.
Unaona? But mimi simu yangu hakuna kitu mbaya.
Umekataa na simu. Umekataa na simu. Tupigie sister yangu akuje hapa ongea ukweli basi.
So una cheat bro ama ucheat?
Ah, mimi siwezi.
Ana cheat.
Huwa si cheat.
Sasa
Mimi najua niko na bibi yangu ndio huyu hapa hivi.
Bibi yako Umesikia venye amesema bibi, lakini anifanyangi chenye anataka kunifanya.
Hakuna vyenye mimi naweza cheat tena.
Hata anasema unitange babe.
Kwani nini yenye sijawahi kufanyia?
Hakuna bed, uko weak.
Hata babe unasema, si ulisema hata bro hata anasema babe
Hata sijasikia akiingia hapa Sharon.
Unajua yeye anasema beti niko mimi huwa nafanya vitu vizuri. Sasa ingine nikikuja kama nimechoka, maybe namwambia baby leo acha nikalale nikapumzike kwa sababu nimefanya kazi nimechoka.
Ati baby. Umesikia vile amesema baby. Baby na umesikia akiingia hapa kwanza Sharon in the
Bro, sasa tutafanya. Si tusaidie simu basi.
Simu nayo. Unajua simu sijaelewa shida kwa simu ni nini.
Ai.
Unajua kama kuongea, si tumeongea? Si tuna solve maneno. Shida ni nini ingine sasa?
Tupigie sister yangu akuje hapa ama ndo aseme ukweli juu umekataa na simu. Either upeane hiyo simu ama nimpigie simu. Peane simu ama nipigie sister yangu.
Simu nayo siwezi peana kwa sababu simu ni yangu.
So, unamaanisha
Unaona? Mimi simu ni yangu na simu hakuna venye naweza enda.
Aya, shika yangu nipe yako.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ona. Huu ni ngite. Like huu ni umbwa. Huu ni umbwa. Juu amekataa.
Ananiita mimi umbwa na mimi ako kwa nyumba yangu, mimi namprovidea kila kitu, yeye anakula kila kitu kwangu na ananiita mimi ni umbwa.
Eh, ni umbwa. Ni ngite. Nyumba gani? Anafanya kila kitu. Lakini mtu hawezi kusatisfy.
Wacha nikwambie.
Huwezi nipea vizuri. Wewe ni umbwa.
Wacha nikwambie.
Niambie.
Wewe saa hivi nyoko hivi. Mimi nimekulisha, ona nimekung'arisha, uko smart, kila kitu uko sawa. Sasa sijaelewa shida ni nini yenye nimefanya wewe kuita mtu kukuja kunihoji.
Shida ni
Na mimi, haswa mimi mwenyewe najua kila kitu iko sawa. Nimetoka hapa asubuhi nikaenda kazi. Nini shida ni nini?
Nakwambia tena na mara ya 10. Nakwambia tena na mara ya 10. Unaweza nifanyia kila kitu.
Ni nini chenye tutafanya? Hata wewe ukiangalia uje
Listen. Nyamaza. Unaweza nifanyia kila kitu, hata hii nyashi unaweza ilisha vizuri na hiyo nyama unasemanga unaletanga daily. Kila kitu. Lakini acha nikwambie. Unaona bed kitu ya maana. Na hiyo chakula unabai kuikula ni kitu ya maana. Lakini mimi tukienda bed kazi yako tu. Either upigiwe simu na mtu sijui ama sister yangu na uende nje tu. Unaongea. Na ukikuja umechoka. Everything. Uko like weak. Uko weak. Uko weak. Na unakataa na simu.
Aje ndio wewe unaona Sina kuja nafanya kila kitu vizuri.
Uko weak. Hauna mapenzi.
Saa zingine nikikuja kama nimechoka inabidi nifanye aje? Nikapumzike. Kwa sababu unajua saa zingine unaenda kazi alafu maybe mtu mwingine hayuko.
kutandika
Inabidi ushikilie na usiku. So unaweza toka ufanye kazi mchana, umefanye kazi usiku. Unakuja kesho yake asubuhi. So ukikuja kesho yake asubuhi unapata amekasirika, amenuna. So unashindwa shida ni nini? Ukimuuliza shida ni nini, anakuambia umetoka wapi? Mimi unamwambia nimetoka kazi, ni vyenye tena kuna mwenye alikuwa lakini hakukuja kazi leo, ilibidi nimshikilie na usiku. So mimi kukuja usiku,
Na ukikuja ukiosha hiyo kitu yako unanipeanga swali.
Sasa nimekuuliza kama wewe nimekuja asubuhi, nimefanya kazi mchana, nimefanya kazi usiku, nimechoka.
Kama unataka nitaamka, nitaamka, nitaamka.
So ni lazima unipee muda nikaweze kupumzika ili nikuwe mtu fresh.
Oh.
So kwa shida ninakuanga ni wapi?
But sasa bro, unajua kama umeoa, unajua demu pia, kama umeoa demu unakaa naye kwa nyumba, kuna zile maneno matamu pia anatakanga, unaelewa? Kama kumuita baby, sijui sweetie nini, vitu kama hizo anasema.
Mambo kama hayo huwa namuita. Kila kitu huwa namwambia.
Uongo. Uongo.
Hakuna kitu, hakuna siku nimewahi kosa kumuita baby.
Hiyo ni uongo. Ni uongo.
Na hakuna kitu kama niko fresh huwa nampea vizuri sana.
Uongo. Uongo.
Mpaka pia yeye mwenyewe huwa anasmile. So nashindwa saa hii anasema anakuja kwako kukwambia kwamba hakuna yenye huwa nafanya, ati hakuna kwa nyumba mimi venye niko sielewi.
Hakuna kitu kaa hiyo. Wewe ndaosha mikono. Hakuna kitu kaa hiyo. Hakuna kitu kaa hiyo. Wewe mwenyewe si umeona ameingia hapa amesema aje? Amesema aje? And then amesema ananiita aje? Sharon. Hata kusema ati Hakuna.
Mimi kuingia kwa nyumba kuuliza, mimi kuingia kwa nyumba kuuliza ni Sharon, nimeangalia shida ni nini kwa nyumba yangu, wewe umekaa vyenye umekaa mpaka yani umekaa na mtu mwenye sijaelewa.
Huwa anakuwa na excuse every day. Ya job, ya kutokula. Sikiza, anakuwa na excuse every day ya job, kutokula, sijui what what, sijui nini. Hiyo kazi unafanyanga, unataka kumaanisha huwezi kuwa na hofu tu. Hata ukienda job, hata kunishika, yani hata kuninini, yani bana wewe.
Bro, sasa tutafanya aje juu hata sasa simu nataka kupeana. Si nimekuambia mimi naitwa Msafiree bro. Sasa si
Sasa na hata nisijaelewa Msafiree, yani Msafiree wewe ni
Tusaidie, achana na mjinga, tusaidie.
Eti mimi ni
umekuja kusaidia nini?
Huyu ananga respect. Achana na huyu.
Amekuja kusaidia nini? Haswa hata utanielewa.
Anakusaidia.
Sijaelewa kati yangu ni huyu amekuja kufanya kazi gani kwa nyumba yangu.
Peana simu. Tuelewe. Unajua ni aje? Tupe hiyo simu umeweka hapo. Ndio tusaidie.
Na kama simu yangu, hii ni simu ni yangu. Na hii simu si lazima Sasa wewe ni sijakataa na mambo yako.
Tujakataa. Hatujakataa.
Lakini simu yangu ni simu yangu. Unaona? Unataka kufanya nini kwa simu yangu?
Hebu tupigie sister yangu please.
Basi tusaidie kama hakuna kitu mbaya.
Hapana.
Huyu Kama inakuanga Inakuanga hivi nikitaka kuchukua nachukua hivi.
Siwezi kupeana simu yangu. Hii ni simu ni yangu.
Huyu haezi.
Siwezi peana.
Mimi nafanyanga kama loyalty test, unaelewa? Naweza chukua simu yako niangalie ule mtu mnaongeanga na yeye.
Reality.
Kama
Asiniache sasa.
So peana simu ndo utajua.
Unajua loyalty test? Naweza chukua simu yako, si umesema ucheat, si ndio? Mimi niangalie ma message watu wenye mnaongeanga na wao. Si umesema ucheat na sister yake? Si tunaweza confirm.
Kwanza by the way itatusaidia.
Sasa mimi simu yangu hakuna vyenye mimi naweza peana.
So peana tu. Aya, calm down, please, tupeane
Then wewe kutoka mahali penye wewe umetoka umekuja kwa nyumba yangu kufanya reality test.
Sawa.
How?
Please. Tupeane
Na then simu yangu kuangalia vitu zenye ziko kwa simu yangu, wewe uko na mamlaka gani ukuje kuangalia vitu kwa simu yangu?
Huyu mtashindania na yeye hapa. Tupigie sister yangu akuja solve hii kitu. Ndio uamini. Nataka uniamini. Nipigie sister yangu.
Mpigie. Okay. Sasa bro, si simu ziku nini? Si ulete tu tuangalie. Si hakuna kitu mbaya unafanya.
Simu naye siwezi peana kwa sababu simu iko na vitu zangu mingi sana. Iko na madokumenti zangu mingi sana. So wewe wewe unataka kufanya nini kwa simu yangu?
Hiyo madocument. Ni babe, babe one, babe two. Lakini amewasave. Unaweza pata mmoja bedhe Safaricom ni nani kitu wa kwanza? Safaricom ni nani? Yaani Safaricom anakutumia message na kwambia nakumiss. How? Safaricom. Who is Safaricom?
Umesema mtu Safaricom.
Safaricom ni nani? Safaricom.
Hao watu wote ni wa kampuni. Unaona? So kuna vyenye wanaweza kuambia vi?
Si ulete simu basi.
Simu nayo siwezi peana.
Sijui nicheke ama ni
Kama hakuna kitu mbaya unafanya, si tusaidie simu.
Hata Niko na nimekasirika sana kuona ati mmeniweka mmekuja kunifanyia sijui kunifanyia nini hapa hivi.
Jonte kinyozi. Yaani unakuwa na majina funny zinakumiss.
Munitoe- wewe unitoe kazi kukuja kufanya hii maneno kwa nyumba yangu.
Mwanaume. Ai, wewe nyamaza. Peana simu basi ndio urudi kazi.
Nyumba yako. Hii nyumba inaweza kuwa mzuri by the way, ni smart. But usisikie.
Sitasikia vizuri.
Pia mimi sisikiangi vizuri venye unaniatingi by the way. Unaweza kuja hapa useme hutaki chochote. Food nimepika vizuri. Na hiyo food iko. Kwani by the way mimi hata amachana na chakula, mimi nimekosa nini? Hebu niangalie mimi nimekosa nini? Nini sina? Ama ni venye sister yangu ni brown.
Unaona? Kila kitu yako nayo.
Sister yangu ni brown.
Sasa anashindwa kupigia simu kuja kufanya nini? Na kama kila kitu huwa na provide, huwa anakula, huwa anafaa, huwa anaishi.
Tuko na issue. We are arguing every day.
Ni nini shida ni nini kwa hii?
Every day tuna argue. Umesikia? Na is either sister yangu ama huyo Safaricom ama John Kinyozi mwenye unaendanga kusema anakumiss, sijui tupatane wapi. Kinyozi kunyolewa, hata hujanyoa, hebu pinduka, hujanyoa.
Sasa bro, tufanye hivi.
Hujanyoa?
Acha tufanye hivi basi.
We.
Sawa bro.
Wewe acha kunionyesha kidole.
Na kuonyesha.
Sasa juu umekataa kutupea simu, tutafanya aje? Acha basi.
Tapigia sister yangu.
Yeah?
Ndo aseme ukweli. Sister yangu ndo anaweza ama
Sasa unapigia sister yako na sister yako ako kazi.
nyamaza.
Sister yako ako kazi saa hii.
Kazi kitu hakuna kitu kaa hiyo.
Wewe ulileta sister yako aende kazi.
Nampigia.
Sasa tunampigia sasa saa hii afanye nini kwa nyumba?
Sasa unaona kila kitu ako na excuse. Sasa si unaona, bedhi hata hii ni kitu inaonekana very real. Hata wallahi hii ni kitu inaonekana.
Mimi najua sister yako saa hii ameshikana kwa kazi.
Hata sijui unashindia nini.
Saa hii unampigia simu saa hii akuje kufanya nini kwa nyumba?
So unaona
Afunge tena biashara akuje kwa nyumba ati kwa sababu ya hii issue.
kuna kitu fani naelewa hapa.
Hii vitu mbaya yenye hata haieleweki.
Are you a comedian? Are you a comedian? Yaani manzi umekataa tukichukua simu. Sister yangu hutaki akuje?
Acha
Nitampigia.
Acha hizo upuzi.
sasa.
Mimi nakwambia ukweli, kama ni hii nyumba kwa tunaishi tunakaa.
Puzi ni wewe. Puzi ni wewe.
Na kama sister yangu, sister yake
Hakuna amani.
Sasa fanya
Hakuna amani.
ako kazi.
Hakuna amani.
Na mimi siwezi
Nyamaza.
sasa.
allow sister yake atoke kwa kazi akuja hapa hivi kwa sababu ya kufanya hivi vitu ya ujinga.
Sasa juu tunataka kuclarify ndio huyu ajue ni kama hakuna kitu inaendelea. Juu pia wewe umesema hakuna kitu inaendelea.
Hakuna kitu yoyote yenye inaendelea kibaya.
Sawa.
Mimi huwa kama ni sister yake, yeye huwa namlipa mshahara yake baada ya mwezi.
Wacha tu sasa mi na kurequest.
Na vyenye mimi nilifanya mwanzo akikuja, hakuna siku wala saa mimi nikatoka hapa nikaenda kwa nyumba yake.
Aya.
Unasikiza nini?
Yeye anaongea mambo mengi, ananiongelesha mambo mengi ati mimi
Hii ni ulevi anasema hapa.
Sasa
naenda kwa sister yake, mimi nalala huko.
Hii ni ulevi. Ona, hii ni ulevi umemeza hapa.
Saa ngapi mimi nikalala kwa sister yake? Na mimi nakumbuka yeye akaniletea sister yake akasema aenda tumtafutie nyumba akaishi huko.
Sasa nakurequest.
Ndio maana hatuishi na yeye pamoja.
Dede, I've had enough. Nyamaza.
Wacha tu
I've had enough. Sema, ongea.
Hatuishi na yeye pamoja. Shida ni nini?
Nyamaza, sema.
Yeye sister yake ako huko, mimi niko, sisi tuko huko.
Huyu ni mtu ndamkugonga na kiatu.
Si basi tufanye hivi.
Nyamaza, please.
Tulia, tulia bro, tulia.
Ah ah,
Tulia tu ma. Wacha tufanye hivi na kurequest kindly. Wacha huyu sister yake akuje hapa ndio hii mambo ishe tu.
Akuja afanye nini? Akuja afanye nini?
Nyamaza.
Acha tu ishe.
Ishe.
Bro, wacha tu akuje.
Akuja afanye nini?
Atasema ukweli.
Yeye ako kazi.
Wacha tu yani na kurequest tu for just like 10 minutes ya akuje. Sawa?
PhD amecheat.
Yeye ako kazi.
Wacha tu akuje.
Sasa afunge biashara akuje kwa sababu ya hiyo upuzi.
Eh.
Sasa so biashara ni muhimu kuliko bibi yako.
Kama unaita upuzi. Si ndio?
Bibi, si tukaa hapa hivi kama mambo yetu tuna solve tukiwa wawili. Kwa nini lazima yeye akuje hapa?
Sasa wacha tu akuje aseme ukweli. Yaani tu anakuja tu.
Aseme ukweli gani na ajui kitu yoyote yenye ina happen kwa nyumba?
Haya basi, wacha basi akuje tu huyu amuulize.
Yeye ako kazi. Na tangu atoka hapa hivi hiyo siku yenye alitoka hapa hivi akaenda. Huwa anarudi akikusalamia.
Wewe nyamaza wewe.
Wacha tu
Ah ah, nimeuliza huwa anakuja akikusalamia?
Nyamazie. Nyamazie kichwa. Nyamaza.
wacha tu tufanye hivi bro.
Nimesema unyamaze. Mi hata nimechoka.
Bro.
Umesikia? Na kama unipendi uniambie nioshe mwili yangu vizuri ya mwisho.
Yeah.
Nibebe vitu zangu na niende kama hutaki sister yangu akuje.
Wacha bro.
Is either me ama sister yangu.
Eh.
Leo utajua.
Wacha wacha tu akuje bro.
Sister yako haina haja ya sister yako akuje na hajui kitu yenye kinaendelea kwa nyumba.
Ai. Na wewe.
Na kama kuna issue kwa nyumba, wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume, tunakaa wawili kwa nyumba,
Tafanya.
Toa, utanijua leo.
unaniambia shida ni nini?
Leo utanijua.
Bro, bro nakurequest.
Utanijua leo. Nampigia sister yangu. Nyamaza na nitapiga akiongea. Naipiga akiongea.
Bro, kindly bro.
Nyamaza. Nyamaza.
Mimi si sasa sister yake akuja afanye nini?
Wacha tu tumpigie simu.
Akuja afanye nini? Sister yake akuja afanye nini?
Wacha tu akuje ndio tusolve hii maneno iishe bro.
Hapana, sister yake ako kazi na mimi ndio nilimwajiri kazi. Wacha afanye kazi. Na sasa ameshafungua kazi.
So nisipige.
Maybe wateja wako kwa duka.
What?
Unataka afanye nini? Afunge duka kwa sababu ya kuja kufanya hiyo upuzi.
Unajua ni mjinga. Unajua ni mjinga. Kitu ya kwanza ni mjinga, ni mlevi. Ajui mahali aendako. Huyu.
Unaona ameanza kunisingizia mambo mengine yenye hata sijawahi elewa.
Eh. Wewe ni mjinga.
Mimi huwa natoka kwa nyumba naenda kazi narudi.
Sawa.
Hakuna.
Sasa unajua bro, unajua tukiargue
Siku gani mimi nikaenda nikalewa? Siku gani mimi nikaenda
Haya.
hatutapata solution.
kwa sister yako?
Tukiargue hatutapata solution.
Mimi najua nilikutafuta
Sawa. Sasa rudi chini, rudi chini bro. Rudi chini, sawa?
Unatoa simu ama tu nimpigie simu sister yangu?
Mimi siwezi toa simu.
Toa simu ama nipigie sister yangu simu.
So natoa simu kama nani? Mimi siwezi toa simu.
Bro, si utoe.
Si utoe tu simu bro.
Wewe unaniambia nitoe simu, nitoe simu kama nani? Wewe umekuja kufanya nini hapa ndio ufanye ati mimi nitoe simu? Siwezi toa simu.
Bro, si nimekuambia mimi ni jina yangu nimekuambia ama kuna ubaya?
Acha nimpigie.
So unataka mimi nitoe simu kama nani? Kwani unataka kufanya nini? Unataka kusafisha nini?
Acha nimpigie.
Kama unataka kusafisha, si uende usafishe kwako.
Napigia sister.
Umeacha kwako unakuja kwangu kufanya nini?
Napigia sister yangu.
Pole bro.
Acha nimpigie.
Sasa anataka kupikia sister yake, apikie sister yake afanye nini?
Nafikiria sina Nyamaza.
Wacha tu ampigie akuje bro.
Zote ziko na
Watu akuwe free.
Wacha kama mimi mambo ya nyumba tuongee kwa nyumba. Mimi Yeye ako kazi.
Wacha tu akuje.
Na vya siku ya leo sasa tutampea mshahara ama tutampea?
Ndapiga tena.
Ah, unajua sasa ni vizuri.
Hello. Uko wapi ukuje saa hii kwa nyumba? Saa hii saa hii.
Ati?
Uko yu nyumba, kuja kwa nyumba saa hii.
Kwani kuna shida?
Hapana, kuja please.
Si sasa anasema nifunge job ama?
Eh, funga na ukuje saa hii please please.
Oh, sawa. Nakuja tu saa hii basi.
Aya, thanks. Tajua ujui. Make sure hajatoa hiyo simu aanze kutuma text huko.
Bro, sasa si unajua ni vizuri watu waishi vizuri kwa nyumba bila kufurugana.
Acha sister yangu akuje. Sister yangu ndo anaweza sema, lakini pia yeye ni kichwa ngumu, lakini wacha akuje. Acha akuje.
Bro, si utoe tu simu.
Sasa simu nipea nani? Na simu yangu unataka nipea nani sasa?
So huwezi toa.
Wewe unataka nikupee simu kama nani? Na kama unaona unataka kusafisha, si uende usafishe kwako. Wewe umeona kwangu ndio unakuja kusafisha?
Pole basi bro. Unajua sasa, unajua
Unajua mimi sijakuelewa. Kukuja hapa kiini yako wewe kukuja hapa hivi ni nini?
Hujaelewa nini? Nyamaza wewe, ni nini mbaya na wewe? Nini nakwanga mbaya na wewe?
Ni nini shida ni nini? Sister yako umempikia kufanya nini?
Welcome. Nyamaza wewe kichwa. Mjinga.
Sijaelewa shida ni nini kati yangu na nyinyi. Sister yako amekuja.
Sasa ni Sharo,
Poa.
Keti huko.
mambo.
Keti huko.
Mbona uko moodless hivyo?
Kichwa.
Ni aje?
Poa sana.
Evans. Mambo?
Poa.
Unaona venye wanasalimiana? Aki si umeona kichwa ya kwanza? Umeona venye ameenda?